Kule kwetu Uswahilini huwa hatuli ugali bila kuwa na spidi pembeni. Spidi ni ile miguu ya kuku ambayo sisi Waswahili tunatumia kuila kama mboga ili kupata ladha. Tule ugali ushuke na maji yako ya baridi murwa kabisa. Na hapa ndipo pale mitaa ya Msimbazi haitofurahi kama nyota wao kutoka Zambia hautompa heshima yake. Unapotaka mpira wenye ladha ya viungo vyote, udambidambwi kama wote, assist visigino miguu yote, penati, faulo kamba zote, umuweke winga uwanja wowote, jina ni moja tu litaimbwa na mashabiki huwa wanaliitika. Ni kutoka ardhi ya Rahisi Hakainde Hichilema nchini Zambia, mji wa Lusaka, mwamba umalila Baraka Adson Penja. Yeye hakuwa na roho mbaya, akambatiza mwamba huyu mwamba wa Lusaka, Triple C Clatous Chota Chama baba. Hapa mali inajaa miguuni, inatulizwa kifuani, inatembea kiwanjani. Mioyo ya wanalunyasi Simba Sports Club inakupa ufalume wako katika jahazi la mto Msimbazi muda wowote. Naam, mwamba huyu kila siku ndio kama anazaliwa upya uwanjani. Hata hivyo, nidhamu yake pengine ndio sifa kubwa inayozidi kufanya jina lake lizidi kupepea kunako bara la Afrika. Kurasa za mitandao mingi ya jamii hii ya soka hutokosa video yake yoyote ile akionyesha makali katika kulisakata kabumbu. Ni mwambo mmoja tu, mwambo Lusaka. Wenye nchi Simba Sports Club kwa sasa ndio wanatamba naye, yani wanaringa naye. Utawaambia nini kuhusu Clatous Chota Chama? E bwana, karibu katika kusikiliza makala hii iliyoandaliwa na mimi mwenyewe Nasra Ramadhani Masimba na kusoma na mimi Nasra Ramadhani Masimba. Anaitwa Clatous Chota Chama aliyezaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1991 mjini Lusaka kule nchini Zambia. Elimu yake ni ya sekondari ambapo alihitimu elimu hiyo mwaka 2009. Alibahatika kuwa na familia yenye mke na watoto watatu. Kwa bahati mbaya mke wake alifariki dunia mwaka 2021. Ni kawaida familia nyingi za wanasoka kutoka katika familia duni ama za hali ya kawaida ama hali ya chini. Vivyo hivyo ilikuwa kwa Clatous Chota Chama katika maisha yake ya soka, akiwa kama kiungo bora kuwahi kutokea katika ligi nambari 5 barani Afrika, NBC Premier League. Clatous Chota Chama alianza safari yake ya soka mwaka 2010 ambapo alianza na klabu ya nyumbani kwao Nchanga Rangers Football Club, kisha Lyon United, na hapo anga ya soka la Uarabu kutoka makaburi ya mafarao nchini Misri katika klabu ya Al Ittihad. Baadaye pepo la uzalendo likamrudisha nyumbani kunako klabu ya Zesco United. Si dhambi kurudi nyuma na kuanza upya. Yes, inaruhusiwa kurudisha mpira kwa kipa. Kikubwa tu uangalie kakaa nafasi gani ili usije ukajichoma. Safari yake ya Zesco ilimpitisha kwenye njia bora na kufanya vizuri, na hapo hapo ndipo scout wa Simba ambaye sasa ni marehemu Hans Poppe alitandika darubini ya macho na kupata jicho la tatu lililomuona na kumleta katika kambi ya Msimbazi Center jijini Dar es Salaam, mitaa ya soko la Kariakoo. Si wengine ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Akiwa na Simba msimu wa mwaka 2019-2020 alicheza michezo zaidi ya 70 na kufunga magoli 70 na kufunga magoli 17 na asisi zaidi ya 18, yani zile pasi za magoli. Na moja kati ya tukio muhimu yanayoishi ndani ya mioyo ya wanasimba ni lile ya goli la tatu dhidi ya Nkana FC ya kule kule kwao nchini Zambia, ambapo alipokea pasi murua kutoka master wa hizi kazi HD Mwite Hassan Dilunga tarehe 23 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018, na Simba ilifanikiwa kuipeperusha bendera ya Tanzania kuingia rasmi hatua ya makundi klabu bingwa kwa muda mrefu sasa, na tukio la kuimaliza klabu ya AS Vita ya Kongo dakika ya 88 ni hapo hapo katika klabu bingwa Afrika. Matukio muhimu ya msimu mwaka 2022-2023 aliwasha moto sana katika hatua ya makundi ambapo ilimfanikiwa kuingia kwenye orodha ya wafungaji waliofunga mabao mazuri ya wiki, japokuwa alikosa penati dhidi ya Wydad Casablanca katika marudio ya hatua ya robo fainali. Hata hivyo, yeye alichangia kwa asilimia kubwa sana kuingia katika hatua hiyo. Mafanikio ya Clatous Chota Chama katika maisha yake ya soka, amefanikiwa kubeba makombe tofauti tofauti: ubingwa wa ligi kuu nchini Zambia mara mbili, ubingwa wa ligi kuu Tanzania mara tatu, ubingwa wa ngao ya jamii kwa hapa nchini Tanzania mara tatu, pia akiwa na Simba, ubingwa mara mbili wa kombe la shirikisho la Tanzania, ubingwa mara moja wa Simba Super Cup. Mbali na makombe, amefanikiwa kushinda tuzo kama mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Tanzania, mchezaji bora wa kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Federation Cup, kiungo bora wa ligi kutoka nchini Tanzania, hapa hapa Tanzania bara. Mbali na hizo ni zile tuzo za mchezaji bora wa mwezi katika ligi kuu ya Tanzania pamoja na zile tuzo ambazo klabu ya Simba zilishirikiana na wachama wake katika kutoa kwa wachezaji wao wanaofanya vizuri kwa mwezi, pamoja kupata nafasi ya kufunga magoli mazuri kunako mashindano ya klabu bingwa Afrika. Hakika mwamba huyu wa Lusaka huwezi kumchukia hata mara moja. Damu yake na mashindano ya klabu bingwa Afrika ni zaidi ya marafiki, yani ni ile damu damu. Kila siku lazima atakuachia alama kwa ubora wake. Anapiga pira biliani, wewe mwenyewe utachagua tu ule na kuku au nyama ya ng'ombe. Kawaida wa mpira miguu huwa ni mgumu sana, ila mwamba huyu anakufanya uamini mpira ni kitu rahisi sana. Mwokozi wa jangwa lililokosa maji na kuzungukwa na ngamia pale Msimbazi. Jina hili la Chama litakaa sana mioyoni mwa wanasimba. Katika akili za wanasimba huwa kunasomeka ni Clatous Chota Chama. Ukitaka uwaumize mashabiki wa Simba, basi usimzungumzie Chama. Naam, NBC Premier League inakutukuza mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Makala hii imeandaliwa na mimi Nasra Ramadhani Masimba, imesomwa na mimi Nasra Ramadhani Masimba.